Jesus loves us.
Shalom kanisa. Dadi, kwanza nitaka kuconfirm alichosema Subira pale kwa habari ya mtoto. Ni kweli hata mimi nilifika hospitali alipokuwa mtoto, alikufa kweli. Na alikuwa ni mtoto mdogo. Kwa hiyo ambao umesikia usikafikiri labda ameongea tu, ni kweli nilifika.
Umesikia?
Kwa hata mimi ni shahidi, naweza kushuhudia hicho.
Umesikia vizuri? Anasema kile alichokuwa amesema Subira sio anasema, ni kweli. Aliambiwa aingie maombi ya kuua ya mapanga. Manini? Upanga umerudi nini? Ghalani. Ndio maana hata Petro alipochukua kumfyeka mmoja kati ya askari wa Kirumi, Yesu akasema, sio muda wa upanga. Sio muda wa upanga. Sio muda wa nini? Kwa maana hata huyu pia ni kondoo wa Bwana. Okay, yes.
Shalom. Ni kweli kabisa dadi. Yaani hapo nyuma nilivyokuwa naomba maombi ya vita kabla sijafika kwenye huduma hii. Kumbuka nimetoka kwenye Uislamu, nilivyoingia pale ni vita vita vita. Yaani familia nilikuwa naota wanakufa na kweli wanakufa. Nikiota usiku amekufa, asubuhi amekufa. Hadi mtoto wangu mwenyewe tulifundishwa somo moja siku moja ya vita vya mapanga. Nikakata asubuhi mwanangu hoi akafa. Familia ilikuwa yani vagalanti. Lakini nilipokuja hapa kufundishwa rehema, amani sasa hivi yani ndugu zangu Waislamu si watano lakini watamani waje hapa. Tuombee Subira, tuombee hadi nazi wakanipa peleka kanisani. Ni Waislamu kabisa.
Dadi, kweli kwa habari ya maombi ya vita, nimeona kweli mtu unapoomba maombi ya vita unawezi kuwa na amani. Lakini pia kitu kingine, hauwezi kuwa na mahusiano mazuri na Mungu kwa sababu Mungu hawezi kusema na wewe. Kwa sababu wakati wote tunawaza vita, huwazi kuhusu Mungu.
Clap your hand to Jesus.
Na muda wote mtu anayefanya maombi ya vita anapokuwa anasoma Biblia, anachotafuta anatafuta scripture za kumsaidia kupigana vita. Kwa hiyo sio scripture za kutafuta kumjua Mungu zaidi. Kwamba ni nani.
Clap your hand to Jesus.
Kwa hiyo mambo ya kumjua Mungu, si Mungu yuko hivi, hana huo muda. Muda wake yeye ni vita tu. Kwa hiyo ni kuangalia tu andiko liko wapi linalohusu vita basi. Lakini namshukuru Mungu tangu nikuwepo hapa nilipoonana na dadi, naona mambo yamebadilika kabisa, kwa sababu ambacho shauku ya moyo wangu kubwa zaidi ni kumjua Mungu. Kwa hiyo nazidi kuona, nazidi kwenda viwango tofauti.
Clap your hands to Jesus.
Nazidi kuona, nazidi kwenda kwa tofauti.
Kata, fyeka, pasua, hey, tabia. Come on. Mpaka ukivaa koti la suti linakaa lina roa, alafu nalikamua nalivua. Yaani atanieleza leo. Praise God, hallelujah. Are we together? Afanyeje? Utakuta mtu anafanya hivi. Mama analoa nguo zote, tokea nguo ya ndani mpaka sidiria mpaka kila kitu, analoa jasho mwili mzima. Akifika nyumbani akisikia ehe, wamehamia nyumbani. Wamehamia nyumbani leo. Halali usingizi. Tena akisikia zile paka zinataka kama watoto zile. Huyu anijui mimi. Moto! Moto! Moto wa Elia. Praise God. Endelea.
Kwa hiyo dadi, baada ya kuwa nimeacha yale maombi ya vita na kuanza kuomba sasa unavyoelezea au unavyonifundisha, ni kwamba nimeona mabadiliko makubwa. Kuna mtu anaweza kufikiri kwamba labda akiacha kuomba maombi ya vita atashambuliwa, lakini nakwambia sio kweli.
Clap your hand to Jesus.
Kwa hiyo baada ya kuwa nimeacha kuomba maombi ya vita, yani maombi yangu yanakuwa ni rahisi, kila ninachoomba Mungu kinafanyika.
Unasikia mambo hayo easy.
Kwa hiyo naongea tu. Yaani hata kama ni maumivu ni nini, nikisema tu kuondoka basi mimi nakuwa imeshakuwa. Hamna mambo sio kuomba sio kufanyaje, yani ni rahisi. Kwa kila kitu kinafanyika, namshukuru Mungu kwa neema.
That's brother good. Clap your hand to Jesus.
Shalom kanisa. Mimi namshukuru Mungu niliacha kuomba maombi ya vita baada ya kufika hapa. Mimi nimetoka kwenye Uislamu. Nilikuwa na tofauti kubwa na ndugu zangu wote, yani zaidi ya miaka 10. Baada ya kufika hapa nikawa naomba maombi ya rehema kwa ajili ya babangu na ndugu zangu. Niliacha maombi ya vita. Kwa wakati naomba maombi ya vita nilikuwa sielewani na babangu. Yaani babangu akitokea huku mimi napita hivi. Babangu akiniona nakatiza hivi. Kwa hiyo nikawa sina maelewano na babangu. Nilivyokuja hapa nikaanza kuomba maombi ya rehema kwa ajili ya babangu. Nimemwombea babangu maombi ya rehema, nimemshangaa Mungu. Juzi nimeenda, baba ananiambia nataka kwenda kwenye maombi. Muislamu pure. Yaani yule Muislamu hana chembe ya Ukristo.
Kwa hiyo ananiambia sasa hivi nitaenda kwenye maombi, nitaenda kwenye maombi. Hivi leo nahisi lazima atakuwa ameenda somewhere kwa sababu alisema kuna mtumishi mmoja hivi lazima niende. Kwa hiyo namshukuru Mungu, maombi ya vita nimeacha, baba anaenda kuokoka.